David Gaudence Msuya ni mwanaharakati wa haki za watoto mashuleni na ni mkurugenzi wa shirika la Education Furahika Tanzania. Shirika letu linashughulika na masuala ya elimu, afya, mazingira na utawala bora. Kwa hiyo tulikuwa tuna ombi tu kwa Mheshimiwa Rais, ni ombi. Tunamuomba Mheshimiwa Rais ikimpendeza aziachie shule ziendelee kulingana na watoto wengi, kulingana na tatizo hilo kubwa la corona. Baada ya shule kuzifunga, tayari kuna watoto wengine wanajiingiza kwenye makundi ambayo sio, wamekaa kwa muda mwingi sana majumbani. Kwa hiyo ni muombe ikimpendeza, kwa hekima yake, kwa busara alizonazo, kwa mamlaka alionayo, basi awahurumie hao watoto, shule zifunguliwe, waendelee watoto kusoma, bali mashuleni utaratibu mzuri ufanyike kwenye hizo shule, ikiwemo walimu wakuu kupewa mafunzo ya watoto wale watoto kuwadhibiti ili wasipate maambukizi ya ugonjwa huu tulionao. Lakini watoto wanapoendelea kukaa majumbani wanajiingiza kwenye vitu ambavyo havipo. Tumeona kuna baadhi ya vipindi vinaendelea kwenye hizo television. Kwenye hivyo vipindi vinaendelea kwenye baadhi ya hizo television. Hivyo vipindi kuna watu wako huko vijijini hawavioni, hawana TV, hawana redio. Wapo na watoto wao wanasoma, japokuwa vipato vyao ni vya chini, lakini watoto wanasoma kwa sababu serikali ya CCM imefanya kitu kizuri sana, elimu ni bure. Kwa hiyo hata yule ambaye mwenye alikuwa anarudi nyuma kielimu sasa hivi anaona umuhimu wa kupeleka mtoto shule. Sasa kama watoto wako na sasa watu wameamka kwenye elimu bure, maana yake wanahitaji msaada zaidi. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Rais, ikikupendeza na viongozi wengine, basi angalieni. Mazoezi nayo ni dawa. Mazoezi nayo ni dawa. Kuna lugha ya wataalamu wanaita practice and the mothers. Mtoto anapozaliwa, mazoezi yake ya kwanza anaposhika ziwa la mama kunyonya, taya hizi zinafanya mazoezi kutunisha misuli kuwa imara. Kwa hiyo tunaamini kupitia mazoezi pia ni dawa katika hali ya kawaida ya sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mheshimiwa, ikimpendeza aonavyo afanye haya ili kutuokoa sisi ambao tuna watoto ambao hatuna uwezo wa kupata hata TV, hatuna uwezo wa kupata hata redio, hatuna uwezo wa namna yoyote kwa kule vijijini. Omba Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunafahamu ugonjwa huu upo. Tunafahamu ugonjwa huo upo unatusumbua Watanzania. Tunaona watu wanaugua na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi tunaangalia zaidi hali yetu wa Tanzania. Ugonjwa huu tunao, na yeye Mheshimiwa Rais ametuagiza tufanye kazi. Tuna ugonjwa lakini tunafanya kazi, tunatafuta riziki. Kwa sababu maisha ya Watanzania bila kazi tutakufa na njaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwanza kwa sababu ziko nchi wamefunga, watu wao wanawaambia wasitembee. Sasa kwa maisha ya Mtanzania ukimwambia asitembee, maana yake anakufa na njaa. Hali imekuwa sio kwa hali ya Watanzania. Mtu anazunguka ndipo anapata kipato chake, anaendesha maisha yake. Wako wanawake walishaachwa na waume zao na wako wanaume wameachwa na wake zao. Maisha yao yanategemeana. Maisha yao yanategemeana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa fursa hii ya Mheshimiwa Rais uhuru aliotupa sisi kwa kutuonea huruma Watanzania wake, kwa kuwa rais wetu mpenda watu, mpenda maendeleo, mpenda amani, mpenda ukweli, tunaamini ataangalia pande zote mbili, kile aonacho atakifanyia. Lakini sisi tunamuomba vile anavyoona atusaidie, afungue shule, watoto wengine wanaingia kwenye makundi ambayo sio. Ugonjwa tunao, watoto tengeneze mpango maalumu wa kujikinga huko mashuleni, ila elimu iendelee. Bahati mbaya nzuri sana mimi nakwenda vijijini na ninakaa na watu. Hawa watoto si wazazi tu. Mzazi anaweza kawa yuko serious na mtoto, lakini huyu mzazi anashinda kazini. Kipindi hiki mzazi hawezi kukaa na mtoto nyumbani kwa sababu hana kitu. Mzazi anaenda kutafuta pesa mtaani. Mtoto hawezi kukaa tu, atakutana na vishawishi, ataenda kucheza pale. Anaweza kufanya kitu kingine chochote kile. Na kwa sababu hizo ndio maana unaona kama mnashuhudia kwenye mitandao, wako wazazi huko Lindi huko wanazaa na watoto wao kwa sababu watoto wako tu nyumbani. Na wazazi we don't mention hawana shughuli yote na hawaeleweki, wapo tu. Kwa hiyo unakuta wazazi wengine waliokosa maadili Wanaweza kumshawishi mtoto akatembea naye au akafanya kitu chochote kile. Aidha watu wengine watoto wanapokaa nyumbani wakawashawishi kwenye namna nyingine yoyote. Lakini anapokuwa shuleni, mwalimu ni mlezi au ni baba wa mtoto kazini au shuleni. Atajifunza, ana muda mfupi sana anaokaa nyumbani, na usiku ndio anaweza kusoma. Lakini wazazi wengi maisha yao wanaenda kutafuta, muda wanaokaa na watoto ni jioni. Awe mfanyabiashara, awe mtumishi wa umma, awe tu mjasiriamali wa kawaida kabisa, hayuko anayeshinda nyumbani. Na kama wana house girl, kuna mara mbili, house girl hawezi kumfundisha mtoto hesabu. Baba akipata muda atamfundisha mtoto hesabu. Hawezi house girl. House girl anajua nimefika hapa, nimekuja kupika, nimekuja kufua, na shughuli zingine za nyumbani. Lakini baba akirudi, baba aliyosoma, akishakula chakula ataita watoto, leo mlijifunza nini? Jana mlifanya nini? Kesho mnafanya nini?